Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nifanye rejea kwamba duniani kote, na tukiangalia tangu kuanza kwa shughuli ya viwanda duniani, katika historia imekuwa inahusishwa na sera ya mambo ya nje. Wakati Japani kupitia waziri wake wa viwanda na biashara, na wakati ule kipindi kile cha Marekani, zaidi walikuwa wanaangalia rais anayekuja na mtizamo gani. Na katika siasa ya sasa ya mambo ya nje wanaangalia rais anayekuja ana mtizamo gani, na hiyo ina reflect biashara ya nchi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu katika vipindi mbalimbali tumekuwa na marais wetu katika awamu ya kwanza mpaka sasa awamu ya sita. Sote tunajua sera ya Mwalimu Nyerere kuhusu foreign policy na swala la viwanda. Tukija hivi karibuni katika awamu ya Mheshimiwa Kikwete, Rais Kikwete katika historia ya nchi yetu ndiye rais aliyoenda zaidi katika kujiunganisha na mataifa ya nje katika swala zima la biashara. Na wazungu wanasema kama alienda ku strike deal, ali strike deal nyingi, lakini bahati mbaya utekelezaji wake haukuweza kwenda sawasawa na matamanio ya Rais Kikwete mwenyewe. Tumempata Rais Magufuli, yeye sera yake zaidi ilikuwa ni ya protectionism, si zaidi ya nje, lakini alitaka kukuza bezi ndani ya nchi. Tumempata Mheshimiwa Samia katika awamu ya sita, yeye zaidi anaangalia foreign policy na anaangalia zaidi katika kutafuta mitaji ya nje katika kukuza biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi kifupi tumeona Mheshimiwa Samia ameenda katika nchi za Ulaya, ameenda Amerika, ameenda na Uarabuni. Safari ya Ulaya peke yake ina mikataba kiasi cha trilioni 11.7, lakini ile ni mikataba, na katika mikataba kuna makubaliano. Kinachosumbua katika nchi yetu namna gani sasa kufuatilia mikataba ile. Na kwa dhati mimi nataka nimpongeze sana Rais wa awamu ya sita. Anapokuwa nje, mazungumzo yake mengi ni biashara na sio misaada. Ukimnukuu na ukimfuatilia rais wetu hayuko katika syndrome ya misaada, anaangalia zaidi biashara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wasiwasi wangu ambao naupata kwamba tutapata mikataba mingi, lakini umadhubuti wa kutekeleza mikataba ndo changamoto tulionayo katika nchi yetu. Mikataba itakuja mingi na rais atasafiri, lakini nani anafuatilia kutekeleza mikataba hii? Lipo tatizo, na Mheshimiwa Rais amekuwa anarudia kwamba kuna tatizo la coordination ndani ya serikali, na hili ni kweli. Ukiangalia katika wizara hizi za biashara kwa maana ya madini, kilimo, utalii na viwanda na biashara na uwekezaji, lakini nani anawaunganisha? Hakuna chombo kinachowaunganisha. Mheshimiwa, tulikuwa na Presidential Delivery Unit, wenzetu wa Malaysia wanaendelea nayo, na ile ndio inaweza coordinate watu wa wizara wakishatoka nje na ziara na Mheshimiwa Rais, wakifika document zinawekwa, inakuja ziara nyingine document zinawekwa. Lakini ni nani anasema sasa mkataba ule wa Belgium, mkataba ule wa Ufaransa, ni nani anafanya sasa jambo lifanyike? Kwa hiyo tutaenda sana nje, rais wetu atafanya sana mahusiano ya mikataba, lakini utekelezaji ni changamoto. Kipindi cha Rais Kikwete tuliwahi kufanya makubaliano ya kwamba wale IBM, ile the brain behind ya computer, waje hapa Tanzania, lakini mkataba ile ilipotea, hatukuweza kutekeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, niende haraka haraka. Tunashauri serikali kwanza iweke vitengo cha uwekezaji kwa mitaji ya nje na mitaji ya ndani. Tunavutia wawekezaji waje ndani, lakini tuna Watanzania ambao wana uwezo mkubwa hatujaweza kuwaendeleza.
Naishauri serikali, tuna makampuni makubwa wakina Azam, benki zetu kubwa kama CRDB sasa wako Burundi. Je, tuna mpango gani sasa wa kupanua zaidi kwamba na sisi watu wetu tuweze kuwatafutia maeneo na mitaji zaidi na masoko kwa ajili ya kwenda kufanya biashara? Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, tunaweza tukataka kwamba tulete mitaji ndani, lakini mitaji tulionayo hatujaiendeleza. Tunao Watanzania wenye mitaji kuanzia bilioni 10. Kwa nini Mheshimiwa Rais asikutane nao na tuweze kupanga namna gani tunaweza kuwasaidia ili waweze kufanya biashara? Dangote tunayemuona leo ametengenezwa na serikali ya Rais Obasanjo. Dangote alikuwa mchuuzi wa kawaida, lakini akatengenezwa na Rais Obasanjo. Sasa na sisi ni lazima tufanye hivyo, tuwatengeneze matajiri wetu. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, lipo swala la kupanda bei vitu. Nataka niseme kwenye eneo moja tu na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda nielewe. Nchi yetu kila inapofika Disemba simenti inapanda katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita. Na tatizo lililopo ni kwamba mwekezaji mkubwa wa simenti anazima kiwanda kila mwezi wa 11 afanye matengenezo. Simenti ilikuwa 16,000 mwezi Novemba, alivyozima ikapanda ikaenda hadi 20,000 na inaendelea hivyo hivyo. Sasa na ninaamini na mwezi wa 11 mwaka huu tena atazima kiwanda na simenti itapanda. Sasa kwa nini mchezo huu tuendelee kuwa nao ambao tunawaambia fair competition waangalie, wadhibiti, lakini hawezi kufanya hivyo? Ni kwamba kinachotokea ni kwamba ni mtu mmoja anazima kiwanda kwa ajili ya matengenezo. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Kingu.